Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tutakumbushana kuhusiana na swala la ria. Chukua tahadhari na ria. Ria, ndugu zangu katika imani, kwa kweli imekuwa ni maradhi ya ajabu. Ria, kujionyesha, kujionyesha. Mtu ambaye anajua kusoma Qur'ani, basi anasoma Qur'ani kwa kughani, si kwa ajili ya Allah, kwa kughani watu wamseme vizuri pale kwenye hafla. Subhanallah. Wale ambao wana elimu, mtu anafanya ria kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo, anatoa mawaidha ndani ya nafsi, nasema watu wanione mimi ni nani leo. Subhanallah, ria. Wale watu wa sadaka vile vile ria. Mtu anatoa sadaka, anafanya yani sadaka anajionyesha kwa watu. Ria, ndugu zangu katika imani, haipendezi. Mtu anaswali kwa ajili ya Allah, Allahu Akbar, anakuja shekhe, anakuja mtu mwingine, anamuona, alafu ile swala yake anaizidisha, anaipamba, yani anaonyesha unyenyekevu wakati si mnyenyekevu katika ibada. Ria. Allahu Akbar. Baadhi ya wanawake wakiona kundi la wanamume limekaa, mwanamke anapita sasa ananyonga. Ria, wataipatapata, watanijua mimi ni nani. Ndugu zangu katika imani, jiepushe na ibada ya ria. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Kahfi, katika aya ya mwisho kabisa, aya ya 110, kwamba faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yeyote yule ambaye anataraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, falyamal amalan saliha, afanye matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yake yawe na ikhlas, afanye kwa ajili ya Allah. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na katika yale matendo, katika ile ibada atakayoifanya asiweke ria ndani yake. Na katika hadithi ya Mahmud ibn Labidi radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, katika jambo ambalo linanihofisha sana juu yenu nyinyi ni shirki ndogo. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika Musnad. Shirki ndogo. Masahaba anasema ni shirki gani hiyo ya Rasulullah, shirki ndogo? Akasema arria, ria. Na Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku ya Kiyama, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwaonyesha ibada zenu duniani, ndio wawalipe. Subhanallah. Siku ya Kiyama nani mwanadamu atakayekulipa? Hakuna. Wote ni maskini mbele ya Allah tabaraka wa taala, mafakiri wanahitaji nusra ya Allah tabaraka wa taala. Unawaonyesha watu ibada zako ili iwe nini? Mtu anatoa sadaka anashika 10,000 hivi, kila mtu aione. Kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala waongoze, labda kuna sehemu panahitaji msaada, watu wamefikwa na nini, na njaa, wanatangaza vyombo vya habari, taasisi mbalimbali, watu wajitolee kwa ajili ya Allah. Mtu anawaita watangazaji wa television, wanamrekodi namna anavyotoa zile sadaka ili watu wamuone, badala ya kujificha kwamba njooni mchukue hizi sadaka kwa siri, muwapelekee wale watu, wala msinitaji kama ni mimi. Mtu anashindwa mpaka mtu apitishwe kwenye vyombo vya habari ndio mtu anaona raha. Mwingine ukiwa na shida ukimwomba hela anakwambia subiri, njoo muda fulani nitakuwa sehemu fulani. Ukifika pale anakuambia jana ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa na shida 10,000. Yaani useme shida yako mbele za watu, na ndio anakupa mbele za watu, ndio anaona raha. Subhanallah, ria. Mtu akipita amevaa kanzu anamwambia, si unaona yule ile kanzu mimi ndio nimemnunulia. Alikuwa hana kanzu yule. Ile kofia mimi ndio nimempa. Si unaona kile kiremba kile nilikuwa navyo vingi, nimekivaa sana, kaniomba sana na nibembeleza, ikabidi nimpe. Ria. Si unaona mzee fulani ametoka kwangu, yeye alikuwa na njaa ya hatari, nimemsaidia maskini. La ilaha illa Allah. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya ibada kwa ajili ya Allah na wala usifanye ibada kwa ajili ya viumbe. Hawatakusaidia chochote mbele ya Allah. Una chochote msaidie mtu siri kwa ajili ya Allah. Toa sadaka kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usiwe na habari. Toa sadaka we mwenyewe, nia yako ndio unajua, jirani yako asijui. Malipo utayakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah awaongoze wale ambao wanafanya ibada za ria. Allah wasamehe madhambi yao. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.